Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam katika darasa letu la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Wiki jana tulizifasiri aya mbili, lakini hatukutoa faida. Aya ya 140 na 141, lakini hatukutoa faida yake. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat kanu hudan au nasara. Hivi mnasema kweli, mnadai ya kwamba Allah anawajibu manaswara, anawajibu Mayahudi na manaswara? Hivi kweli mnadai ya kwamba Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail, Ishaq na Yaqub na kizazi manabii katika watoto wa Yaqub kanu hudan au naswara? Mnadai kwamba walikuwa ni Mayahudi au manaswara? Mnadai hivyo? Allah akawapa jibu la mkato, qul, sema ewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, a antum a'lamu amillah, je, hivi nyinyi kweli ndiye mnao ujuzi wa kuyajua hayo au Allah ndiye anao ujuzi? Subhanallah. Allah akawa amewajibu, kisha Allah kaitoa tahadhari, wa man adhlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, na nani dhalim zaidi kuliko yule ambaye anaficha ushahidi ambayo yuko nao kutoka kwa Allah. Wanajua wazi kwamba hizi dini ni dini zilio Zimepotoka kabisa, lakini wanaficha ushahidi. Ndio Allah na walaumu, nani dhalimu kuliko huyu ambaye anajua kwamba hizi dini zimepotoka, ziko kinyume, lakini anang'ang'ania tu na anaficha ushahidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah kawaelekezea kauli moja kwa moja ya kwamba na wala msidhani ya kwamba Allah ameghafilika kwa yale ambayo mnayoyafanya. Na aya 141 Allah kasema tilka ummatun qad khalat, habari hizo tunakupeni ni za umma uliopita. Laha ma kasabat, wao wataulizwa kwa yale walioyachuma hapa katika ardhi ya Allah. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mtaulizwa kwa yale mlioyachuma katika ardhi hii. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtaulizwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Hizi ndio aya mbili ambazo hatukuzitolea faida. Faida ya kwanza ndugu zangu, ibtalu da'wa haulai lyahudi wan nasara anna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wa asbat kanu hudan au nasara. Faida ya kwanza hiyo ni kubatilisha madai ya Mayahudi na Manaswara walipodai ya kwamba Ibrahim pamoja na kizazi chake ati walikuwa ni Mayahudi na walikuwa ni Manaswara. Allah akalikadhibisha hilo kwa hoja ya nguvu katika suratu Ali Imran aya ya 67. Allah akasema, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Hakuwa Ibrahim kwamba yeye alikuwa katika dini ya Kiyahudi, amna, wala hakuwahi kuwa katika dini ya Kinaswara, walakin kana hanifan muslima, bali alikuwa ni Muislamu ambaye aliyejiepusha na ushirikina kamili kwenye tauhid. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Jibu la Allah akawa amewajibu. Bali katika sura hiyo hiyo tu aya ya 65 Ali Imran, Allah akasema jibu la kuweka uwazi kabisa kwamba madai ya Mayahudi na Manaswara sio kweli. Allah akasema, wama unzilati taurah wal injilu illa min ba'dihi afala taqilun. Mnadai kwamba wao katika dini ya Kiyahudi au Kinaswara aliyakuwa Taurati na Injili viliteremka baada yao, mtawanasibishaje na Uyahudi au Naswara? Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo tumeipata katika aya hizi. Faida nyingine, raddu ilmi hadhihi al-ashya ila Allahi, ujuzi wa kujua kwamba hawa watu walikuwa mdini gani, sio Mayahudi wala Manaswara kuamua wao kutoa kauli, bali ilmu hiyo lazima irejeshwe kwa muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana Allah akawapiga istifham, a antum a'lamu amillah, je, nyinyi ndiye mnajua au Allah ndiye anayejua? Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo tunaipata katika aya hii. Faida nyingine, arraddu ala ahli taharifi fi asma'i llahi wa sifatihi alladhina yaquluna inna hadha jaizun aqlan ala Allahi fanuqirru bihi. Kuna makundi ndugu zangu ambao wanapotosha dini ya Allah. Kwa hivyo imekuja aya hii kama raddu, ni jibu kwa wale wenye kupotosha mafunzo ya Allah kwenye majina ya Allah na sifa zake. Kina nani? Alladhina yaquluna, wale ambao wanatumia akili zao kabla ya dalili. Unasikia mtu anasema inna hadha jaizun aqlan ala Allah fanuqirru bihi, kwamba hili jambo kwa Allah linakubalika hata kiakili linakubalika, kwa hivyo na sisi tunalikubali maadama linakubalika kiakili. Halafu wanageuza wanasema wa hadha yamtani'u aqlan ala Allah fala nuqiru bihi, ama ili alikubaliki kiakili na sisi hatuwezi kulikubali. Yani watu wanatumia akili kabla ya ushahidi. Tunawauliza jamani, mtu akitokwa na upepo ana udhu au hana? Naam, hana udhu. Kwa hivyo ikibidi kujisafisha kiakili, ajisafishe wapi?
Naam, mbona wengine hawasemi? Kiakili, sinaenda na akili. Kama tukitumia akili itabidi atawadhi au ajisafishe kwenye pametoka wa habari kuliko toka upepo. Lakini sheria haikusema uguse huko, imekwambia we tawadha, tayari udhu wako huko sahihi. Kwa hivyo watu wenye kutumia akili watagongana, watajigonga mara nyingi sana. Ndiye maana ndugu zangu, hao watu wenye kutumia akili zao kabla ya dalili watajikuta wakati mwingine hata Uislamu wenyewe wataweka pembeni. Na yako makundi kalmu'tazila wal asha'ira wa nahwihim, naqulu lahum kulluhum fil jawabi a antum a'lamu amillah. Yako makundi mengi, hatuna muda, tutayafikia nafasi yake na tutayazungumzia kisawasawa. Hao ambao wanapindisha katika kutafsiri sifa, majina ya Allah na sifa zake, tunawauliza jamani, nyinyi ndiye mnajua au Allah? Kwa nini mnajiweka weka mbele? Mnasema mnajuzisha eti haya ni sawa, haya sio sawa. Kunako mambo ya Allah tabaraka wa taala. Hili jambo ni jambo lizito ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ni faida ambayo tumeipata ya kurejesha elimu kwa Allah tabaraka wa taala, tufate yale ambayo katupa. Faida nyingine, azmu katmil ilmi, ukubwa na uzito wa kuficha elimu. Allah anasema waman adhlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, nani dhalim kuliko yule ambaye kaficha ushahidi ambaye yuko nao kutoka kwa Allah. Kwa hivyo suala la kuficha elimu ni katika madhambi makubwa, inatakiwa Muislamu ubainishe. Fasi unaona watu wameenda kinyume, unalo la kusema lifikishe, maadamu umelipokea huna shaka nalo, fikisha. Fa innal alima bishari'ati llahi indahu shahadatun min Allahi bihadhihi sharia, hakika mjuzi wa sheria ya Allah tabaraka wa taala, huyu tunasema anao ushahidi kutoka kwa Allah katika sheria ya Allah. Kwa hivyo aufikishe kama alivyosema Allah katika Ali Imran aya 18, shahida Allah annahu la ilaha illa hu, Allah mwenyewe anatoa ushahidi ya kwamba hapana mwingine astahili kufanyiwa ibada kwa haki isipokuwa yeye, wal malaika kadhalika, na malaika, wa ulul ilmi, na wana wazuoni. Fakullu insan, kila mwanadamu, yaktumu ilman, mwenye kuficha elimu, faqad katama shahadatan indahu min Allah, huyu tunasema kaficha ushahidi ambayo yuko nao kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii ni dhambi iliyokuwa kubwa sana. Faida nyingine, kamalu ilmi llahi wa muraqabatuhu liibadihi, ukamilifu ndugu zangu wa ilmu ya Allah na muraqaba ya Allah kwa waja wake, na mnavyo anavyotufuatilia, tabaqan an tabaqin, hatua kwa hatua. Wama Allahu bighafilin amma ta'maluna, anatangaza kwamba yeye, usidhania kwamba unayafanya yote yuko kimya, kwamba ameghafilika. Hapana, anakuona, ila hana haraka tu. Na hichi ndio kinawadanganya wengi miongoni mwetu ndugu zangu. Yaani unafanya mambo vurugu zako, Allah amekaa kimya mpaka unaona ya kwamba we hujulikani bwana, unachokifanya hakionekani. Allah anakuambia usifikirie kwamba yeye ameghafilika, anakuona, lakini kama anakupa muda ni kutaka urejee kwake. Naam. Faida nyingine, thubutu sifati almanfiya. Allah tabaraka wa taala, kuna sifa ambazo kwake zinaitwa manfiya na zingine zinaitwa thubutiya, sifa ambazo zimethibiti kwake yeye Allah kwamba yeye anastahili kuabudiwa, Allah anaona, Allah anasikia, na ana sifa. Kuna sifa zingine zinakata, yani Hazikubaliki kwake Allah tabaraka wa taala. Almanfiya, miongoni mwa hizo kama aya imeweka wazi, wamallahu bighafilin, Allah hana sifa ya kufanyaje, ya kughafilika, hana hiyo sifa. Hii ni manfiya, imekataliwa kwa Allah, hiyo hakuna. Maadaama hana hiyo sifa, inatakiwa mimi na wewe tuwe makini ndugu zangu. Wa hiya ma nafahu Allah subhanahu wa ta'ala an nafsihi. Sifatul manfiya ni zile ambazo Allah mwenyewe kazikataa kwa nafsi yake kwamba hizi sio zangu. Lam yalid wala yulad, manfiya, Allah amekataa, hakuzaa wala hakuzaliwa, sio sifa yake hiyo. Leo Waislamu wengi maskini kwa kuzoeana na manaswara, unasikia Muislamu ati anaacha bana, ni kumwabudu tu Mungu Baba. Muislamu eti Mungu Baba. Baba yako siku gani? Karangamundu yako inaandikwaje? Baba yako fasi pale anaandika C baba ni nani? Unaweka jina la Allah. Usu na baba yako. Acha kuchanga mada shekhe. Hii ni itikadi potovu za wale manaswara za kumnasibisha kwamba Allah yuko na mtoto. Katika sifatu manfia haziingii kwa Allah tabaraka wa taala, haziingii kabisa. Faida nyingine ndugu zangu, takhwifu linsani wa indharuhu min almukhalafa. Allah aliposema kwamba yeye, msifikiri kwamba yeye ameghafilika, ni kuwatisha binadamu na kuwatahadharisha na kumwasi Allah na kwenda kinyume na Allah, kwamba yeye anakuona hata kama haujaguswa, lakini usifikiri kwamba Allah ameghafilika. Wamallahu bighafilin amma ta'malun fa iyyaka wal mukhalafa, ole wako wewe na kumkhalifu Allah. Mithlu ma tuhaddidu insanan bishay'in taqul, kama vile unaweza kumtahadharisha mtu na kumtisha ukamwambia lastu bighafilin anka. Unaona wewe wenyewe unaifanya wewe, usifikiri kama mimi sijui, usifikiri kama mimi siyaoni. Yaani ukimwambia mtu hivyo ni tahadhari unampa. Mnasemaje tahadhari kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana. Faida nyingine, idafatul amali ila al-amili fafihi raddun ala al-jabriya. Allah anasegamiza matendo kwa mtendaji. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, msifikiri kwamba Allah ameghafilika. Hii sehemu ya mwisho, amma ta'malun, kwa yale mnayoyafanya. Wanani anayafanya hapo? Naam, wanadamu. Kwa hivyo Allah anasegamiza matendo kwa binadamu, inakuja ni radu. Pana kakundi hapa kwetu Burundi, tumshukuru sana Allah, pana makundi mengi ya vurugu hayajafika hapa kwetu. Pana kundi linaloitwa Jabria, wao itikadi yao ya kwamba kila kitendo mwanadamu anapokifanya Allah ndo kamlazimisha. Anameenda kuzini, sio yeye, Allah ndo kamlazimisha, Allah ndo kamlazimisha. Ameiba, sio yeye, Allah. Unasikia hiyo akili itikadi ya hivyo? Na usishangae unaweza kupata aya mqur'ani, lakini tafsiri yao ndio inaenda kiaina aina. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamwezi mkataka chochote mpaka Allah atake. Kwa hivyo huyu Allah ndo ametaka. Tunaambia hamna shida mzee, unaweka simu hapo naichukua tunaipeleka. Eh bana, simu yangu iko wapi tena? Nani kataka? Wewe usiulizi bwana. Fulani ndo ameiba, usimpeleki mahakamani, usiende kumshtaki. Kwa nini? Allah ndo kamlazimisha, atakaa kimya. Yaani kwenye mambo mengine ndo ananasibisha kwa Allah, lakini akimgusa yeye anaruka futi ngapi? Kila itikadi za batili ni nyepesi kusambaratika, nyepesi kabisa. Kwa hivyo wao wanakwambia kila unachokitenda kwamba sio wewe, Allah kakulazimisha.
Kakulazimisha. Lakini aya hii amma ta'malun, kwa yale mnayoyatenda, Allah kasegamiza matendo kwa mwanadamu. Na kweli ndugu zangu Waislamu, a'malu al-insan, matendo ya mwanadamu yako aina mbili. Kuna mukhayyarun, kuna mujbarun na mukhayyarun. Yako matendo ambayo Allah ndo kalazimisha ya kukuta, lakini tazama huruma wa Allah, hayo matendo ambayo wewe huna khiari, hakuna ndani yake hesabu. Nifuateni vizuri, fasi muhimu sana. Matendo ambayo yanatokea yanakukuta wewe mwanadamu kwa nguvu, hamna ndani yake hesabu. Kwa mfano maradhi, wewe ndio umetaka, lakini umelazimishwa. Eh bana, safari watasafiri aje bana, hali inakuwa mbaya, jajikaze. Mnamshika mtu aende kwenye uwanja wa ndege, mchacha subizi nyuma, rudisha nyuma huyo bana. Hani ni Allah ndo amekulazimisha hivi. Haya ni mujbar kabisa. Hapo mwanadamu kalazimika, lakini kuna hesabu. Tutauliza kwa nini uliumwa? Hakuna. Ajali, accident, unakuwa umetaka wewe, ni matokeo. Tunavuka barabara, gari puu chini kule, umevunjika miguu, sijui umefanya nini, hamna ndani yake nini hesabu juu, hayakutokana na utashi wako wewe. Ni program za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndani yake hamna hesabu hapo, huko mujbar, ni programu za Allah. Unachotakiwa utahesabiwa baadaye, hilo tokeo utalipokea aje, au sio jamani? Utakuwa mwenye kuvumilia, utasubiri, au utampa, utaweka lawama kwa Allah, mimi tu, mimi tu. Hako watu wengi anamlaumu Allah, mimi tu eh? Hivi kama mimi nimefanya kosa gani? Kamuulize, nimefanya kosa gani? Allah anatustiri mengi ndugu zangu Waislamu, na ndiye maana tuzidishe sana at-tauba wal istighfar. Ndani ya istighfar na ndani yake sitara ya Allah kutustiri hapa hapa duniani. Sasa wao wanasema mimi sioni chenye nifanya. Au wewe umejisahau? Dosie yako ikifunuliwa, Allah iweke hadharani, utakimbiwa, watu watakukimbia. Sasa namna utakavyopokea hayo matokeo tu ndio kwenye Allah anakutizama, lakini hawezi kuhesabu kwa nini uligongwa na gari. Lakini kuna matendo ambayo ni mukhayyar, umepewa khiari, unayo kauli. Barabarani uko unakwenda, kuna mtu mmoja mbele yako, portemone katika lugha yetu ngodo, inaenda inapanda inapanda inapanda, ile ameweka ndani yake hela, amejaza madala, imemwanguka, woko nyuma yake umeona, umeiokota ile nani. Mwe mnasemaje hapa? Umeiokota, mwenye nayo ndio ule mbele, hakuhisi kama kuna kitu amepoteza hapo. Useme Allah ndiye amekadiria niokote, eh? Basi mimi nimemsopa. Wallahi nilikuwa naona tu nikaona tu imeanguka, na mimi nikasema alhamdulillah. Mwizi we, alhamdulillah rabbi, mrudishie hela yake. Hapo huyo uamuzi ambao umechukua ni wewe ndio umeuchukua. Jamani, hapa utasema eti ni Allah ndio akulazimisha hivyo? Wewe ndio umeamua. Ulikuwa na uwezo kumwambia na samahani, akasimama. Eh bana, umeangusha. Na watu walio bana, asante bana. Ana hata tano akupi. Anafika anaenda, ndio watu pembeni akamwambia unaona sasa zile imani zenu. Sumishaona. Ungezila. Hawana shukurani watu wale. Ni hela yake, ana khiari ya kukupa au Habari za tulituka vile Kiswahili vya mjini ti hela cha urogozi. Maana yake nini? Cha urogozi. Yaani umeokota hela, ule mwenye nazo ukimrudishia atakupa cha urogozi. Sijui kama ni Kiswahili cha aje. Itabidi nikitafute mkamusi siku moja. Cha urogozi. Au ni lugha ya ujanja ujanja imebuniwa tu. Kwa hivyo mna ndani yake radu kwa hao watu aljabriya wanaodai kwamba kila kitendo kimemtokea mwanadamu kwamba kalazimishwa na Allah. Tunamwambia matendo yako aina mbili. Kuna yale ambayo yanamtokea mwanadamu hatohesabiwa kwayo, hayo kalazimishwa na Allah. Lakini kuna yale ambayo yamemtokea mwanadamu na yatahesabiwa, haya yanatokana na yeye. Kwa nini haukusali? Utahesabiwa au utahesabiwa? Hesabu iko. Hii inatokana na wewe, una uamuzi. Umeamua saa ya swala ukaenda kusema mpira. Wewe ndio umeamua shekh. Tunaambia shekh ni makadara. Mbona mimi sijaona hata siku moja makadara umetoka kazini umepokea hela, ziache pale kwa barabara. Hata wakiziba ni makadara. Mshakamuona mtu atafanya hivyo. Lakini cha mfukoni mwake hakuna makadara. Ukimgusa kwenye sheria ndo anaweka mlango wa makadara. Tunaambia mzee acha ujanja. Kwa hizo ni fawaid ambazo hatukuzitoa wiki jana, ndiyo maana tukasema ni vizuri tuzipitie. Ama leo tutaipitia aya moja pekee, aya ya 143. Tunaingia kwenye ukurasa mwingine. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi almashriqu walmaghrib jalla jalaluhu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Hii ndio aya ambayo tutaitembelea leo kwenye kitabu chetu. Allah anatuambia sayaqulu aljuhalu, watasema watu majahili. Allah ndiye anazungumza. Katika tafsiri akatuongezea hapa khifaful aluqul, watu wenye uchache wa akili, minal yahud, miongoni mwa Mayahudi, wa man ala shakilatihim, na watu wa mfano wao, minal munafiqin, katika wanafiki. Watasema, imana walikuwa hawajafanyaje? Hawajasema, lakini Allah anasema watasema. Tuna kitabu ndugu zangu, sio maskhara wallahi. Allahu akbar. Watasema, watasemaje? Maswarafa almuslimina an qiblati baiti almaqdisi allati kanat qiblatahum min qabl. Sasa jamani, kitu gani kimewafanya Waislamu waache kibla cha kuelekea Baitul Maqdis Jerusalem, ambacho kilikuwa ni kibla chao hapo mwanzo? Aya hii inaashiria kitu kwamba mbele mwanzoni huko katika mji wa Madina ilikuwa wakati wa kusali wanaelekea Jerusalem, ndio kwenye Waislamu walikuwa wanaelekea. Yani Al-Kaaba wanaipa mgongo kabisa, wanaelekea Jerusalem. Sasa mjini Mayahudi wanapitisha maneno, umeona, wanajua, wanakubali Jerusalem ndio kwenyewe kule, hata Waislamu wanaelekea kule. Subhanallah. Qul, Allah kamwambia mtume waambie. Nafata vizuri ili neno. Kitu gani kimewapelekea Waislamu waache kibla ya mwanzo ambayo walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, waiache hiyo kibla yao na kuelekea fasi nyingine?
Akaweka neno allati kanat qiblatahum, kibla yao. Shika hilo neno, tutalipata kwenye faida. Allah mwambia mtume, waambie ayuha nabii, waambie ewe mtume, mujiban iyahum, kata kuwajibu hao, lillahi wahdahu mulkul mashriqi wal maghrib, waambie ni wake pekee ufalme wa mwenye kumiliki mashariki na magharibi, wa ghairihima min aljihat, na sehemu zozote zile au zinginezo katika jiha kwenye watu wanaelekea, sehemu zote. Aljihat jamu jiha, sehemu zote ni milki ya nani? Yani north, south, east, west, sehemu zote anazozimiliki ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Yuwajjihu man yasha'u min ibadihi ila ayi jihatin sha. Allah humwelekeza huwaelekeza watakao katika waja wake katika upande wowote anaoutaka Allah tabaraka wa taala. Allah anawaelekeza. Wa huwa subhanahu yahdi man yasha'u min ibadihi ila tariqin mustaqim, na yeye Allah mtukufu ndiye anawaongoza waja wake katika njia iliyonyooka. La i'wijaja fihi wala inhiraf, ambayo isiyopinda pinda wala kumili. Ama maneno mawili yote yanafanana, i'wijaj na inhiraf. Allah anawaongoza waja wake katika njia isiyopinda. Hiyo ndio tafsiri kwenye kitabu chetu. Ama fawaid, faida ya kwanza ndugu zangu, ilmu Allahi ta'ala bima sayakun. Aya hii inatuonyesha elimu ya Allah ya kujua mambo ambayo yatakayotokea. Sayakulu sufaha, watasema kabla hawajafanyaje, hawajasema. Allah keshajua, Allah keshajua. Inatuonyesha elimu yake Allah tabaraka wa taala. Na haitoshi, kile ambacho Allah ametabiri kwamba kitatokea na kweli lazima kifanyeje? Kitokee, hamna shaka ndani yake. Tahaququ wuqu'i khabari llahi bima sayakun, kuhakikika kutokea habari ya kile ambacho Allah alikizungumza kwamba kitatokea. Liannahum qalu, kwa kuwa Allah aliposema watasema tu, na kweli walifanyaje? Walisema, walisema. Hiyo ni faida. Faida nyingine, tasliyatu nabii sallallahu alaihi wasallama wa ashabihi, Allah kuwakosha, kuwasafisha mtume pamoja na maswahaba zake na kuwapa furaha. Hina akhbara Allahu ta'ala annahu la yata'arradu alayhi fi dhalika illa safih. Allah anawaeleza alipotoa habari ya kwamba hatopingana, hatokwenda kinyume yeyote yule na sheria ya Allah isipokuwa atakuwa yule mtu ni mjinga. Hili neno ndugu zangu linaenda linarudi rudi sana, ili Waislamu tulizingatie. Wallahi, mtu yoyote yule bado angaliki katika maasi, kuna ujinga huko katika fahamu yake kabisa. Jitazame vizuri ndugu yangu Muislamu. Tunayo mifano ndugu zangu hapa duniani, tunazo sheria tunawekeana sisi kwa sisi, unashindwa kuziruka kwa kuwa unaelewa matokeo. Imekuwaje wewe ambao unaelewa matokeo machache ya binadamu aje unaruka mipaka ya sheria za Allah? Na unafahamu kweli, ni kweli unafahamu adhabu yake, ni kweli unakiri hasira yake. Kama hayo unayakubali, imekuwaje uruke mipaka ya Allah? Jitazame ndugu yangu Muislamu.
Jitazame. Kwa hivyo Allah anaonyesha kwamba hapingani yoyote yule na sheria ya Allah isipokuwa pana vitu havijawa sawa. Man i'tarada ala hukmi Allah fahuwa safih, mwenye kupingana na hukumu ya Allah bado ana kitu cha kutokuwa sawa kabisa. Ndiyo maana Allah akaanza aya sayakulu as-sufaha, watasema wajinga, watu majahili, watu wenye upungufu wa akili watasema tu. Kwa hivyo na sisi natakiwa ndugu zangu tujitazame vizuri sana. Alafu faida nyingine tunaipata muhimu katika aya hii, i'lamul mar'i bima yatawaqqa'u an yakuna liyasta'idda lahu. Inapendeza ndugu zangu kumfahamisha mtu hali ambayo inaweza ikatokea ili mtu afanye maandalizi. Tukaenda siki dunia ewa, kutokana na hali, inawezekana hali ya kiuchumi ikayumba, inabidi mtu uweke akiba akiba. Umepiga ramli? Ni ramli hiyo jamani? Lakini hali tu ilivyo, na hii inatokeaga hata kuna watu wanasema hey, wazungu achana nao. Waislamu wengi eti wale washaga maliza, mvua haijapiga wanakwambia kama itafanyaje, kama itapiga. Alafu mashehe wanatuambia eti ilmu al-ghaib ni Allah. Wazungu washamaliza. Allah tabaraka wa taala. Pako mwingine kabisa akaweka ti na ushahidi, mimi mwenyewe nimefuata televisheni ya Saudia wanatabiri majira ya mvua, lakini akasahau kwamba mamlaka wakitabiri majira mwisho wanamaliziaga na neno insha Allah. Allah akifanyaje? Akipenda, akitaka. Na ili neno tunaliandikaga vibaya, Waislamu kama wote wanaandikaga insha Allah kwa neno limoja, au sio jamani? Insha Allah neno limoja, yani maneno hayachani, hali ya kuwa ni maneno mangapi? Matatu. In fasi yake, shaa fasi yake, Allah fasi yake. Ndio kisi unatakiwa unaliandika hivi. Jo, hata maana inabadilika ukiliandika kwa pamoja. Naam. Kwa hivyo inapendeza mtu kumwandaa kwa hali ambayo inaweza katokea ili na yeye afanye maandalizi. Walidhalika anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ila al-Yaman, na ndiyo maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyomtuma Mu'adh ibn Jabal kwenda Yaman, Mtume alimwambiaje? Innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, unawaendea watu kule ni watu waliopewa kitabu, yani wamesoma. Ukiambiwa hapo utaenda kiaina aina tu, inabidi uende na nini? Umejipanga. Unaambiwa ni watu wasomi. Sasa wanatoka tu inshallah Allah ananiona. Maana watu wengi makadara wanaweka nafasi ambayo sio nafasi yake. Lakini huyo hajasemaga hata siku moja, ilikuwa na shamba lake tu, aseme tu inshallah maharage mtaota. Mshakamsikia? Ila upande wa Allah ndo anaweka hivyo, ila vya kumgusa yeye iwe vitu hakuna. Mbona hujasemaga hivyo? Mbona husemi? Lakini kwa Allah tu sherehe ikikubana tena ndo unaona tena. Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwagiza Muadh, kisha anamwambia sifa watu unaowaendea ni watu wamepewa kitabu, nenda na maandalizi. Ndiye aya inatupa faida. Allah anaanza kumwambia mtume, watasema, Rasulu aanze kujipanga. Yakisemwa asishtuki, ajue kwamba alikuwa ashaambiwa tangio mwanzo. Unajua kitu kama una habari yacho kidogo akikushtui, lakini ikija surprise mara nyingi kidogo mtu anayumba kidogo. Kwa hivyo aya hii inatupa hiyo faida hata katika maisha yetu, ili Muislamu ujipange. Afu faida nyingine inajuzu wakati mwingine, kama vile kumwambia mtu full stop.
Kunako programu au mambo yenye Allah amefanya. Allah ameweka sheria. Hamton sasa Sheikh, kwa nini nguruwe ni haramu? Tunasema kwa Allah amefanyaje? Ameharamisha. Endelea. Wewe mwenyewe unajua nitaendelea, endelea wewe. Mimi nishakupa jibu. Allah kasema kwamba ni nini? Haramu. Ule ni mfalme ndugu zangu. Yafaalu ma yasha, anachokitaka anakifanya. Ndiye maana Allah katika hii aya akawauliza Mayahudi, a antum a'lamu amillah, hivi ninyi ndio mnajua au Allah? Kwa nini wamegeuza kibla? Mbele walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, oh hivi wanabaki wanaelekea Maka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa kuwa Allah kafanyaje? Ameweka amri. Haimaanishi ya kwamba juu Allah afanye jambo ila ndani yake mna hikma, lakini tuwe na adabu mbele ya Allah. Kwa nini unamuuliza Allah? Ndiye maana Allah kaweka hili neno, hivi nyinyi kweli ndo mnajua au sisi? Na ndiye maana maneno ya kufuata, tizama aya jinsi inavyokwenda, sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah akafuata anasemaje? Qul lillahi almashriqu wal maghrib, waambie nikiamua kuwaelekeza watu huku ni milki yangu, nikiamua kuwaelekeza huku ni popote nitapowaelekeza ni milki yangu. Na mmeona mikono kisi nimeifanya, sikufanya hivi. Juu sio mimi. Salamu alaykum. Ni mimi, ni Allah. Ni milki yangu mimi, ni milki ya Allah. Hapo ndio maana sikufanya hivi. Na ukiona mara nyingi nimefanya basi nitakuwa nimesahau. Wale wa binadamu sasa wanatoa mawaidha. Mimi Allah. Lakini ubinadamu sio kwamba amekusudia kwamba yeye ni nani, ila tu haipendezi, au sio jamani? Ndiyo maana sio ujiashirie wewe. Baadhi ya wanachuoni wanapenda kutukumbusha hilo jambo. Ndiyo Allah anaashiria kwamba mashariki na magharibi yote ni milki yake yeye Allah tabaraka wa taala, anawaelekeza waja wake anapotaka. Anapotaka. Kwa hivyo Muislamu, twende tuwe na adabu. Tuwe na adabu na maulizo, tafuta maulizo ya faida. Yaani mtu anakuuliza ulizo pokuwa unamtazama maskini. Iliyoelezaga hapa mtu msikiti wa Mzinda kule, niko natoa mawaidha msikitini. Sheikh, samahani, samahani. Tena Sheikh kwa kunijibu usipigi chenga. Yaani anaanza hajauliza, anafunga, anaweka, anatia mabariere. Usipigi chenga. Mpaka mwenyewe nikasikia roho, sio binadamu, kusema ili ulizo. Bala. Nikaanza kujipanga kweli. Usipigi chenga, tuna wajua mashehe mnapenda kwenda huko kulia. Nataka unaambie tunda lenye Adamu alikula ni tunda gani? Astaghfirullah. Ndio iliweza kuniambia eti nisipigi chenga. Tunda. Yaani ni katika maulizo wanachuoni wamesema mwenye kulijua hilo jambo hafaidiki chochote na asiyelijua hana hasara yoyote. Sasa hembe ndio iwe aje sasa? Avoka basi. Yaani maulizo ya ajabu maskini. Uliza ulizo la faida. Ndio anaga hata magrupe mtu anatuma chemsha bongo. Nani alikuwa nabii, mtoto wake nabii, mjukuu wake nabii, sijui babu yake nabii. Halafu yani maulizo ya ajabu ajabu. Wewe mwanauliza wewe maskini, mtizame suratul swala yake yenyewe hapo. Muulize sami Allahu liman hamidahu, nini maana yake mkiswahili? Inaleta shida. Sio kwamba nitakuulizeni nyinyi jamani, wote mnaijua alhamdulillah. Ni matatizo. Kwa hivyo tutizame vizuri ndugu zangu. Faida nyingine katika aya hii, Anna al-aduwa, fata vizuri faida, yahtaju ala aduwihi bima yuthiru na'aratahu. Sikiliza hii faida, kwamba adui kila siku analetaga ulizo lenye anajua kwamba ili ulizo litagumua watu, litaleta fitna, ndio anakujaga nalo. Shekhe, na ulizo tena, unamnaga mtu yuko serious, shekhe, na ulizo gisi anayumba, asema hapa kazi iko. Ukija tu kusikia ulizo unajua tu ndio ulizo hili, ndani yake panatokea nani. Ndiye maana hawa jamaa Mayahudi walisema, sikiliza li neno katika maneno yao, ma wallahum an qiblatihim, hawakusema an qibla. Jambo gani wapelekea waache kibla yao? Sio waache kibla, kibla yao. Ili neno hamjalisikia. Nasikia shehe wao ndo aliwaambia, hamjalisikia? Shehe wao, shehe wao, yani yeye sio shehe wake. Ili neno tulikipita barazani tu, kuna watu litaingiza sumu ndani ya roho zao. Si shehe wao, bimaana wale wenye shehe wao ndo wanastahili kufanya aje kuyafuata hayo, ambao sio shehe wao hawastahili kuyafuata, hawatizami yamesemwa ni maneno ya nani, lakini shehe wao. Na hawa jamaa wanatumia lugha hiyo hiyo, kibla chao sio kibla, ili neno lilete fitna na lilete vurugu na ugomvi baina ya Waislamu na wengine. Yani kama kwamba kaannahum yaquluna kuntum tatawallawna wa dhalika fi fama alladhi sarafakum anhu, kwamba jamani, mbona mnakengeuka? Kuntum tatawajjahuna, mwanzo mlikuwa mnaelekea huko, mnaelekea Baitul Maqdis, sasa hivi tunaona mmegeuka, pametokea nini? Allah ndio kasema tufanyaje? Tugeuke. Na si mfalme wetu akisema tunafanyaje? Tunageuka. Hakuna mjadala. Ni mfalme tunamkubali, tunamwamini. Mfalme wa haki akitupa amri ni kwa faida yetu sisi, sio hata kwa faida yake. Kwa hivyo lazima tutekeleze jambo hilo. Naam. Faida nyingine, umumu mulki llahi azza wa jalla, kuonyesha ya kwamba ufalme wa Allah umekizunguka kila kitu. Lillahi almashriqu walmaghrib fahuwa almaliku subhanahu wa ta'ala liljihat, yeye ndiye mfalme aina zote, ngambo zote anazitizama yeye. Kwa hivyo yusarrifu ilaiha alibada kaifa yasha, anawaelekeza waja wake anapopataka. Na sisi ni waja wake, wa nahnu laisa alaina illa sama wa taa, hatuna la kufanya isipokuwa tunatii, tunasikia na tunatii. Akituelekeza popote tunaelekea, kwa kuwa ni mfalme wetu na yote ni kwa faida yetu sisi. Kwa mfano, fasujudu lighairi llahi shirkun wa kana binisbati lilmalaikati hina amarahumullahu bisujudi liadama ta'atan wa ibada. Kumsujudia mwingine, kumsujudia kiumbe ni shirki, uongo kweli? Lakini Allah akawaamrisha malaika wasujudie nani? Adam. Kwa kuwa ni amri ya Allah, ni shirki au ni ibada? Inakuwa nini? Ibada, kwa kuwa amri imetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kuua napo ni shirki? Kuua sio shirki, kuua ni dhambi tu, lakini min alkabair, dhambi kubwa, lakini sio shirki. Lakini Allah akamwamrisha Ibrahim amchinje mwanaye. Kwa hivyo hapo inakuwa ni aje? Inakuwa nini? Ibada, kwa kuwa amri imetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ndugu zangu, Madarasa yanahitajika. Alafu faida nyingine, ithbatu mashiati llahi, kuthibitisha kwamba utashi wa Allah uko. Lakini fa in qala qailun, anaweza akasema mtu hal fi dhalika hujjatun liljabriyya, na hiyo inaweza kuwa ni hoja kwa lile kundi tulisema, wale ambao wanadai ya kwamba kila analolifanya mtu eti kalazimisha na Allah. Allah ndo ametaka, Allah ndo ametaka, hamna hicho kitu. Tulifasiri vizuri na waza, tumeeleweka ete. Tumesema matendo ya mwanadamu kuna yale ambayo Allah kalazimisha, lakini ndani yake hakuna nini? Hakuna hesabu. Na kuna yale Allah amekuachia, amekupa khiari, lakini ndani yake kuna nini? Kuna hesabu. Au jamani, sikieleweka kumbe te. Allah tabaraka wa taala ametueleza wazi ndani ya kitabu chake, katuambia wazi, ukitaka, kauli ambayo Waislamu wengi wameizoea, watu wanapiga tu shortcut, imma shakira malizieni wa imma kafura. Hiyo inatambulika hiyo. Yaani ukitaka una khiari ya kumshukuru Allah kufuata amri zake, au ukitaka una khiari ya kuacha upinge. Na mtu anaamua tangia leo misali tumedepose, mimi ndio Muislamu wallahi, vingine yote vikafiri, wala vikafiri ndio vinapata, mimi nakosa sisali. Wako Waislamu wa vichwa, yani unaona akili yao ya mzaire mzaire tu iko hivyo hivyo tu, anaamua ati na kweli afanyaje? Hasali yatoka, nendeni mweye. Mko zangu hapa na njaa bana, mimi sendi. Kaamua yeye ndo kaamua, lakini uamuzi wetu sisi unayo matokeo, pana hesabu. Hata kama Allah amekwambia ukitaka utafanya hivyo ufanye hivi, lakini usisahau inna a'tadna lidhalimina nara, mwisho hiyo aya. Ukitaka fanya, ukitaka acha, lakini nimeandaa moto. Huyu ili kukwambia ameandaa moto ni kutaka khiari yako, uamuzi wako uupange vizuri, uchague pabaya au pazuri. Pazuri maana huku nyuma pana nini? Pana moto. Sasa usijichanganye ndugu yangu Muislamu. Naam. Hiyo ni faida. Na watu wengi mara nyingi wanachukuaga tu aya moja tu. Wanachukua wama tashauna ila yasha Allah au waman yudlilillahu falan tajida lahu waliya. Unasikia? Atakayepotezwa na Allah. Hausikii, sio mimi. Anasahau kwamba Qur'ani yote ni maneno yametoka fasi moja, na hauwezi ukafasiri Qur'ani kwa kuchukua aya moja tu, kunazo zingine. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan, hudan, uongofu kwa wanani wenye wanamtafuta Allah wanampata. Wewe umeamua mwenyewe kupinga Allah, fanyaje? Sasa usichukui tu kitu kimoja ukabania hapo hapo afu ukataka kumalizia hapo. Ndio Allah katika surati Kaf anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya 29, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tunamalizia faida mbio mbio, anna alhidayata biyadillah, kwamba uongofu katika mkono wa nani? Wa Allah. Ndugu zangu, ndiye maana na hakuna zawadi nono katika hii dunia kama hidaya, kama uongofu. Ndugu zangu, pata vyote maadamu hujamuelekea Allah, maadamu hujamjua Allah, wallahi utapata hasara duniani na akhera. Kama haumjui Allah, hata uwe na vitu gani, Allah atakunyima usalama wa wapi? Wa nafsi. Basi ndio unaona mtu yuko mgari mchana kweupe saa 6, barabara autorute, barabara kubwa, anapatwa na ajali, anafanya accident. Sasa watu wanashangaa ilikuwa aje? Nasikia tu alisinzia.
Watu kausingizi, kila mtu anaweza kutoa, anatoa habari yake, kila mtu ana lugha ya vijana anafanyaje, ana comment, kila mtu ana comment kivyake. Wakati mwingine hakusinzia, lakini mawazo, fikra zinakwenda mbali mpaka mtu anasahau kwamba yuko barabarani, anawaza kwamba amekaa msalo, iko na nini, anashtuka tu amefanya, amegonga. Usalama wa hapa. Kwa hivyo hakuna zawadi kama vile hidayah, na haipatikani ila kwa Allah. Amekataa hata mtume hana huyo uwezo. Innaka la tahdi man ahbabta, anamwambia mtume wakati amesikitika kuona ami yake amekufa katika ukafiri na ni mtu alipigania Uislamu. Allah anamwambia wewe huna uwezo wa kumuongoza unayemtaka, walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ndiye anamuongoza anayemtaka. Hidayah. Ndiye maana ukienda kumlingania mtu wewe usiende usubiri na majibu. Sasa nimeshakusikia, halafu wewe umeshafikisha, wewe ondoka, sio mpaka aseme basi tangia sasa hivi na tuende pamoja msikitini. Sawa. Nenda twende sasa tukasali. Wewe nenda tu. Ona wallahi. Ana kina roho ngumu. Nimetoa maaya, nimetoa mahadithi, sio kazi yako. Wewe umeshafikisha, imetosha. Athanau ala hadhihi al-umma, katika aya hii Allah ametoa sifa katika huyu umma, liannaha allati ala sirati mustaqim. Allah kathibitisha kwamba uko katika njia iliyo nyooka. Leo tutasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.